Bornes Jepkirui Kitur ameibuka kidedea kwenye mbio za Prague zilizofanyika hii leo nchini Czech. Kitur ambaye alianza mbio hizo kwa mwendo wa kobe aliwapiku wanariadha wenzake wa Ethiopia Amane Gobena na Belaynesh Chipur katika kilomita 10 za mwisho akiandikisha muda bora wa saa 2 dakika 21 na sekunde 51.
Goes down onto that carpet and towards the finishing line to take richly deserved applause.
Oljira alichukua nafasi ya pili naye Gobena akaridhika na nafasi ya tatu.
Bornes Kitur wins the women's race here in Prague and smashes her own personal best.
Katika mbio za wanawake, Mkenya Steven Kwelio Chemalnan alimaliza watatu ndani ya saa 2 dakika 9 sekunde 42. Mbio hizo zilinyakuliwa na Galen Rupp wa Marekani, huko Sisay Lemma akimaliza watatu.
Still looking as though he's been in control onto that carpet, which must be like running on velvet and fresh air for him.
Timu ya Thika United imemaliza ama imewalaza Wazito FC bao 1-0 kwenye mchuano wa ligi kuu nchini uliochezwa ugani Camp Toyoyo. Bao hilo la pekee lilifungwa na kiungo Eugene Mukangula katika dakika 2 kabla ya mechi hiyo kukamilika. Kwingineko, timu ya Nakumatt FC ilipiku timu ya Zoo Kericho mabao 3-2 uwanjani Kericho Green Stadium, na Sofapaka wakawashinda Vihiga United bao 1 mtungi, huku Kariobangi Sharks wakitoka sare ya bao 1-1 na Mathare United ambao wameshuka hadi nafasi ya tatu kwenye jedwali.
The game was tough. They were tough opponents depending on how they played. They had good matches coming to this match, so they were tough opponents. And it's good for us, we managed to get the 3 points that we wanted, so it's a plus. Now we are targeting to remain in the league. So far, that's what I can say. Yep, depending on where we are. So that's what I can say. We want to remain in the KPL.
Tumepata hiyo win. Na hope sasa kwa nafikiria fixture next tutakuwa nayo, tutakuwa na Sony home. Na hiyo itakuwa sawa, wacha ikuwe ni kama winning mentality sahihi. Ndio tuondoke hapo chini penye tuko sahihi.
Baadhi ya wachezaji soka chipukizi kutoka Nairobi wameshiriki zoezi la mchujo lililoandaliwa na shirika la Green Sports Africa katika uwanja wa Gikambura, kaunti ya Embu. Zoezi hilo linanuia kuchagua wachezaji wazuri ambao watapata fursa ya kusafiri hadi nchini Marekani ambako watapewa mafunzo ya soka na pia kufadhiliwa katika masomo. Shughuli hiyo itasimamiwa na mkurugenzi maalum wa kandanda kutoka Marekani ambaye pia atahusika na uteuzi huo. Vijana watakaochaguliwa wataondoka nchini mwezi Agosti.
Nimepata tu kama hii kwa gari, sijui nani alipoteza kwa gari. Pata tu almost zote, lakini haina.
Playing professionally is good, but there's no backup. There's no education backup. So I went through the American system myself, and you get an education, a degree, but you get football at a high level as well. So if the football doesn't work, you've got a degree. So that's, for me, that's really, it's so important for families and children and young adults to do that. And I think everyone should do that.
The most we can do is get you the opportunity. But once you're there, you're placed in a system with coaches and support staff and classes you have to make. That's down to the individual.
For me to learn something, it can take me like a month because of the times I'm training. But then for someone in Europe, it would take them probably like 2 weeks because having more training sessions than me. So the quality is not bad. We all have talent, we all have it, but then it's just the chance to play more and be able to gain more.
Mtazamaji, mabingwa wa ligi kuu ya soka nchini wameanza rasmi kampeni yao ya dimba la mashirikisho barani Afrika. Kogalo wanachuana na Rayon Sports ya Rwanda ugenini katika mechi ya kwanza ya kundi D. Picha hizi tunakuletea moja kwa moja ni kwa hisani ya SuperSport.
Cut off very quickly by Saddam Nyandwi. For a throw in, it's going to be for Gor Mahia. Walusimbi starting it off with Meddie Kagere. And Walusimbi spreads it just near the goal area. Again, it's Mbondi Christ for the Rayon Sports side, waiting for support to come from behind and accosted by Ernest Window. Goes up for a throw in. It's going to be for Rayon Sports.
Christ Mbondi, very strong striker here, giving a lot of problems to the Gor Mahia's defense.